Mimi naitwa Ustaz Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kwa ajili ya kuwanyosha watu wote ambao hawana maadili. Mimi ndiye mzee wa maadili. Haijulikani nimetoka wapi, lakini nimekuja kutoa maadili katika hiki kijiji. Yeyote ambaye hatakuwa na maadili mema nitamnyosha barabara na nitawashughulikia kwelikweli, ili kuonyesha kwamba hiki kijiji kinatakiwa kuwa na maadili mema. Sasa hiki kirungu changu kitawashughulikia watu wote watakaokuwa wabichi, wa kurekebika, wa kunyooka, wa kuwa na maadili mema. Nitawanyosha barabara kwa hiki kirungu changu cha kimiujiza hiki. Kila wiki nitakuwa nawaletea kipande kimoja baada ya kingine, ili kuwaonyesha ni watu gani ambao wamekutana na kirungu changu nikawashughulikia barabara. Ninyi vijana, simama hapo hapo hapo, simama. Shuka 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 shuka. Niambie hapa mnafanya nini? Chini chini kwa hapa mnafanya nini?
Niko tu hapa.
Mmekuja tu kufanya nini hapa? Ni kwa nani hapa? Ni kwa mzee nani? So kwa mzee Kafimbo.
Kafimbo.
Sasa hapa kwa huyu mzee mnakuja kufanya nini kwenye mapapai yake? Mmemwomba?
Hapana.
Mmemwomba? Hii ni mara ya tatu nawaona. Hiki kitendo chenu mnachokifanya sio kitendo cha kiungwana. Mmelelewa na nani? Wewe una wazazi?
Ndio.
Kwa hiyo nakuruhusu uje kuiba mapapai, si ndio? Ndio malezi waliokulea wazazi wako.
Hapana.
Sasa nisikilizeni, kama hamjafunzwa malezi mazuri, mimi nitawafundisha. Mmenisikia?
Ndio.
Nimekuja kuwanyosha kwenye hiki kijiji. Haiwezekani mzee tu amepanda mapapai amsaidie, anakula, anauza, anapata hela ya sabuni, nyie mnakuja kuiba. Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Hii tabia ya wizi hapa kijijini imekithiri hasa kwa vijana wadogo kama ninyi. Mnaacha kufanya kazi, mnaacha kujishughulisha, mnaishia kuiba mali za watu. Sasa msikilize kijana, sawa? Sikiliza, unasoma darasa ngapi?
La saba.
La saba. Walimu wenu ndio wanawafundisha kuiba?
Hapana.
Hamfundishi malezi mazuri shuleni? Kwa hiyo umekosa malezi kutoka nyumbani mpaka shuleni, si ndio?
Nafundisha.
Sasa kama umekosa maadili, mimi nitakufundisha. Nimesema nimekuja kufanya marekebisho katika hiki kijiji, na nitahakikisha wote ambao wamekosa maadili kama ninyi nawafundisha hizi tabia ndogo ndogo za udokozi na wizi, mara mmeiba kuku, mmeiba matunda, mmeiba machungwa, mmeiba sui miwa, nitaikomesha. Nitahakikisha kila mmoja anasimama katika maadili yaliyonyoka. Umenisikia wewe? Kama umeshindwa kusikiliza maadili mazuri ya wazazi, umeshindwa kusikiliza maadili mazuri ya walimu shuleni, sasa mimi nitakunyoosha, na sio wewe tu, mpaka huyo mpuuzi mwenzako aliyenikimbia nitamuonyesha. Lala chini, viboko vitatu. Wewe ukirudie tena, ukirudie tena cheze. Umekoma au bado hujakoma? Umekoma hujakoma? Haya, toka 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 toka, nakoma sana.
Na huyo mwenzako atanikoma. Sasa amenikimbia. Mimi huwa sikimbiwi, naitwa Ustadhi Kirungu. Huwa sikimbiwi. Hiki kirungu changu kitamtafuta popote alipo, nitamwonyesha. Hala.